Israel imeongeza nguvu ya mashambulizi kwenye mji wa Gaza wakati ambapo wanamgambo wa Kipalestina nao wakiendelea kufyatua maroketi kwenda Israel wakati mapigano hayo yakiingia siku ya 5 Mei 14 mwaka huu 2021. Video kutoka jiji la Gaza zilionyesha anga la usiku likimulikwa na milipuko ya mabomu ya Israel pamoja na mashambulizi ya anga. Takriban watu 119 wameuawa katika Gaza na 8 Israel tangu mapigano yaanze Jumatatu ya Mei 10. Pia Wayahudi na Waarabu wa Israel wameendelea kupigana ndani ya Israel na kumfanya rais aonye hatari ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mapigano hayo mapya kwenye ardhi ya Gaza na Israel ni mabaya zaidi tangu mwaka 2014. Yamechochewa na uhasama wa wiki kati ya Israel na Palestina huko Jerusalem ya Mashariki uliopelekea mapigano katika eneo takatifu linaloenziwa na wote Waislamu na Wayahudi. Mambo yameharibika tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani uanze. Huko kusini mwa Israel, bibi mwenye miaka 87 alikufa baada ya kuanguka wakati akikimbia kwenda kujificha dhidi ya mabomu huko Ashdod. Maeneo mengine yakiwemo Ashkelon, Beersheba na Yavne yalilengwa. Kwenye maelezo aliyoyatoa Ijumaa ya Mei 14, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alidai kuwa operesheni ya kijeshi ya Israel itaendelea kadri itakavyoonekana ni muhimu. Aliongeza kuwa makundi ya Kiislamu yanayoitawala Gaza yatalipa gharama kubwa kama yalivyo makundi mengine ya kigaidi. Kwa upande wake, msemaji wa jeshi la Hamas alidai kuwa kundi hilo lipo tayari kuifundisha Israel somo kali la kijeshi kama ikiendelea na uvamizi wa ardhini. Siku ya Alhamisi, jeshi la Israel lilimwaga wanajeshi 7,000 pamoja na vifaru karibu na mpaka wake na Gaza. Lilisema shambulio la ardhini lilikuwa ni kitu linachokifikiria, lakini uamuzi huo bado haujachukuliwa. Wakati mapigano hayo yakiendelea, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusitishwa kwa uhasama huo kati ya Gaza na Israel. Mapigano kati ya Israel na Hamas yamechochewa na ugomvi kati ya Wapalestina na polisi wa Israel katika eneo takatifu la mlimani huko Jerusalem Mashariki. Eneo hilo linaitwa Haram al-Sharif na Waislamu, huku Wayahudi wakiliita Temple Mount. Kundi la Hamas lilitaka Israel iwaondoe polisi wake hapo pamoja na katika wilaya yenye Waarabu wengi ya Sheikh Jarrah ambako familia za Wapalestina zinaondolewa na walowezi wa Kiyahudi. Hamas ilianzisha mashambulizi ya maroketi baada ya takwa lao kutofanyiwa kazi. Ugomvi ulichochewa zaidi na kitisho cha kuondolewa kwa familia za Kipalestina kutoka kwenye makazi yao huko Jerusalem Mashariki na walowezi wa Israel pamoja na sherehe za kila mwaka za Israel za kuishikilia Jerusalem Mashariki wakati wa vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967 iitwayo Jerusalem Day. Na sasa tufahamu nini chanzo cha mgogoro huu wa zaidi ya miaka 100 kati ya Israel na Palestina. Uingereza ilichukua udhibiti wa eneo lijulikanalo kama Palestina baada ya mtawala wa sehemu hiyo ya Mashariki ya Kati, Ottoman Empire, kushindwa kwenye vita vikuu vya kwanza vya dunia. Ardhi hiyo ilikuwa na wenyeji ambao ni Wayahudi wachache na Waarabu wengi. Uhasama kati ya watu hao uliongezeka baada ya jumuiya ya kimataifa kuipa kazi Uingereza ya kuanzisha taifa la nyumbani huko Palestina kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi hapo palikuwa ni nyumbani kwa mababu zao, lakini Waarabu wa Palestina pia waliidai ardhi hiyo na kupinga uamuzi huo. Kati ya miaka 1920 na 1940, idadi ya Wayahudi waliowasili hapo ilikuwa kubwa zaidi, wakikimbia kushtakiwa huko Ulaya na kutafuta makazi ya nyumbani baada ya mauaji ya vita vikuu vya pili vya dunia. Takriban Wayahudi milioni 6 wa Ulaya waliuawa katika vita hivyo. Ukatili kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza pia uliongezeka. Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura Palestina igawanishwe kuwa nchi mbili tofauti ya Kiyahudi na Kiarabu, huku Jerusalem ukifanywa kuwa jiji la kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na viongozi wa Kiyahudi, lakini ulikataliwa na Waarabu na hivyo haujawahi kutekelezwa.
Mwaka 1948, ikiwa imeshindikana kabisa kutatua tatizo hilo, watawala wa Uingereza waliondoka na viongozi wa Kiyahudi wakatangaza kuzaliwa rasmi kwa taifa la Israel. Wapalestina wengine walipinga na vita vikaanza. Majeshi ya nchi za Kiarabu za jirani yakavamia. Mamia kwa maelfu ya Wapalestina walikimbia ama walifukuzwa toka kwenye makazi yao katika kile kilichojulikana kama Al-Nakba au catastrophe, ikiwa na maana ya maangamizi. Pindi mapigano yalipoisha mwaka uliofuatia, Israel ilikuwa inatawala karibu eneo lote. Jordan ilishikilia ardhi ambako baadaye ilijulikana kama West Bank na Misri ikaishikilia Gaza. Jerusalem iligawanyika kati ya majeshi ya Israel upande wa magharibi na majeshi ya Jordan upande wa mashariki. Kwa kuwa hakukuwa na makubaliano ya amani, kila upande uliulaumu mwingine. Kulitokea vita na mapigano zaidi miongo iliyofuatia. Kwenye vita vingine vya mwaka 1967, Israel ilishikilia Jerusalem Mashariki na West Bank, Gaza na Peninsula ya Sinai ya Misri. Kwa sasa wakimbizi wengi wa Kipalestina na uzao wao wanaishi Gaza na West Bank pamoja na nchi jirani za Syria na Lebanon. Sio wao wala uzao wao wanaruhusiwa na Israel kurejea kwenye makazi yao. Israel inasema kuwa hilo litaizidia nchi na kutishia uwepo wa taifa la Kiyahudi. Uhasama mara nyingi unakuwa mkubwa kati ya Israel na Wapalestina wanaoishi Jerusalem Mashariki, Gaza na West Bank. Gaza inatawaliwa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas ambalo limepigana na Israel mara nyingi. Israel na Misri huilinda mipaka ya Gaza kwa nguvu zote ili kuzuia silaha zisiwafikie Hamas. Wapalestina wanaoishi Gaza na West Bank wanadai kuwa wanateseka kwa sababu ya matendo na vizuizi vya Israel. Israel inadai kuwa inafanya hivyo ili kujilinda na ukatili wa Kipalestina. Kuna masuala kadhaa ambayo Israel na Palestina hazikubaliani. Hii ni pamoja na nini kitatokea kwa wakimbizi wa Palestina iwapo makazi ya walowezi wa Kiyahudi kwenye eneo la West Bank yatabaki au yataondolewa, iwapo pande hizo mbili zitaigawa Jerusalem, na pengine swala tata kuliko yote ni iwapo nchi ya Palestina iundwe pamoja na Israel. Mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanyika kwa miaka 25, lakini hadi sasa hayajautatua mgogoro huo. Na sasa nini mustakabali wa mgogoro huo? Kiufupi, swala hilo haliwezi kupatiwa ufumbuzi muda wowote hivi karibuni. Mpango wa hivi karibuni ulioandaliwa na Marekani kipindi Donald Trump alipokuwa rais, ambao waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliuelezea kuwa ni mpango wa karne, umekataliwa na Wapalestina wakiuelezea kuwa unaegemea sehemu moja na hivyo haujawahi kufanyiwa kazi. Mpango wowote wa amani wa baadaye utahitaji pande zote mbili kukubaliana na kusuluhisha masuala magumu. Hadi hapo hilo litakapotokea, mgogoro huo utaendelea.